Ndugu zangu wana Simba, nisiwachoshe sana, najua mmechoka. Hamjachoka? Nimewasingizia? Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wachezaji ambao msimu huu ndio ambao wametutoa kimasomaso na kuturejeshea heshima Msimbazi kwa kutugea mataji mawili. Taji la kwanza ni kombe la Muungano ambalo tulimpasua Yanga bao 1-0 pale visiwani Zanzibar. Na kombe hilo lilipatikana baada ya Selemani Mwalimu kupiga bonge ya penalti. Selemani Mwalimu, sogea wakuone. Nataka nisikie makofi mengi kwa Selemani Mwalimu. Makofi ya kutosha kwa Selemani Mwalimu. Shangwe ya kutosha kwa Selemani Mwalimu. Mkwaju wake wa penati, bomba lake la penati lilizama kimiani, akabaki anauangalia tu, likatupa ubingwa. Makofi mengi kwa Selemani Mwalimu. Wakikwambia kombe la Muungano halina thamani, waambie ni kweli halina thamani, lakini thamani yake imepatikana baada ya kukufunga wewe goli 1-0. Lakini kombe la pili ni kombe letu hili la kombe la shirikisho la CRDB ambalo tumelitoa jana. Baada ya muda mrefu kupita, hatimaye Mwenyezi Mungu ametujalia wapambanaji wetu hawa wamepambana na wametuletea heshima Msimbazi ya kutuletea kombe hili la CRDB. Lakini nichukue nafasi hii kuwaombea udhuru baadhi ya wachezaji wetu ambao tayari wamesafiri kuelekea majumbani kwao kwa ajili ya kuanza likizo. Wengi wameshukia njiani kwa ajili ya kuwahi ndege na kwenda nyumbani kwao kupumzika. Waliobaki ndo hawa wamekuja kuwakilisha wenzao wote na kuwasalimia kidogo wana Simba. Baada hapo na wenyewe tuwape ruhusa waende nyumbani wakapumzike, wakajiandae na msimu ujao. Lakini kwa heshima na taadhima nimkaribishe nahodha wa Simba Sports Club Shomari Kapombe, Baba Esther, aje atusalimie wana Simba kwa niaba ya wachezaji wote. Baada ya hapo, kwa ridhaa yenu tuwaruhusu wachezaji wakapumzike, lakini sisi bado tuna mengi ya kuzungumza hapa. Endeleeni kusalia, endeleeni kubaki, bado tunaendelea kufurahia.
Simba! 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 Ubaya! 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 Sijasikia ubaya! Ubaya! Kwa niaba ya wachezaji, cha kwanza napenda kusema, napenda kuwashukuru sana Mashabiki wote na wanachama wote mliojitokeza siku ya leo. Kwangu mimi na kwetu sisi imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho mmekifanya siku hii ya leo. Sijawahi kuona timu yoyote Tanzania, nyinyi ndio wa kwanza mmekifanya. Unajua paredi yetu leo imetumia masaa mangapi? Masaa 10. Kuna wengine paredi yao ilitumia masaa 6 tu. Na bado tunaendelea mpaka kuna kucha. Kwa niaba ya wachezaji wengine ambao wamesafiri, salamu, wanashukuru sana. Msimu huu ulikuwa tangu tulipoanza kidogo ulikuwa kusuasua, lakini mlionyesha moyo safi wa kuwa pamoja na sisi na kutupa sapoti, lakini sapoti yenu leo hii imetufanya tumejumuika hapa wote kwa kufurahi na mioyo yetu imekuwa meupe kabisa. Ninawaomba kitu kimoja, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, kama tulivyokuwa tumemaliza msimu huu kwa mkusanyiko huu mkubwa na furaha hii tele, basi naomba tuende na msimu ujao hivyo hivyo, kuanzia kwenye viwanja, sehemu yoyote, naomba mjitokeze kwa wingi kutupa sapoti. Tupo tayari kufanya tulichokifanya msimu wa leo na zaidi ya kile tulichokifanya. Asante sana. Simba! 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 Ubaya! Sikilizeni, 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 sikilizeni. Wanachama Simba, wanachama Simba, mashabiki wa Simba. Nataka niwaitie mtu mmoja. Nataka niwaitie mtu mmoja. Nataka niwaitie mtu mmoja. Naomba wasalimie mashabiki wa Simba. Nawaitie ni mtu mwingine mwenye roho mbaya, Kagoma. Wasalimie.
Simba! Simba! Ubaya! Asanteni sana.